Mpenzi msikilizaji, karibu tena kwenye channel yetu. Ni matokeo ya darasa la saba pamoja na matokeo ya darasa la nne kwa upande wa Zanzibar ambayo yametangazwa tarehe 29 mwezi wa 12 2023. Sasa wewe ambayo bado hujaangalia matokeo haya, nimekuelekeza njia ambayo itakuwa ni nyepesi na ni rahisi kwako ya kuweza kutazama matokeo haya ya darasa la saba pamoja na matokeo ya darasa la nne kwa mwaka wa 2023. Unatakiwa kufanya hizi hatua kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kutazama matokeo hayo kwa njia ambayo ni rahisi zaidi kuliko kuzunguka kwenye mitandao na bila mafanikio. Unachotakiwa kufanya, utaingia kwenye browser, utafungua kivinjari cha simu yako unaitumia Google ama ukitumia Google Chrome ama kivinjari chochote unachotumia kuingia kwenye internet, utabonyeza hiyo Google Chrome. Lengo ni nini? Tuangalie matokeo haya ambayo yametangazwa na Baraza la Mitihani la Zanzibar. Kwa hiyo utasearch Baraza la Mitihani la Zanzibar. Andika moja kwa moja haya maneno kama ninavyoandika hapa kwenye simu yangu kwenye video hii, utaandika hivyo hivyo kwenye simu yako. Utafanya hii hatua kwenye simu yako, andika Baraza la Mitihani la Zanzibar, na ukishaandika hivyo Baraza la Mitihani Zanzibar utasearch, na ukisha search kama unavyoona simu yako itafunguka hivi kwenye sehemu palipoandikwa bmz.go.tz. Nikizungusha hapa kwa boksi jekundu, hii ndo page ya Baraza la Mitihani la Zanzibar, bmz.go.tz. Kwa hiyo hapo ndo tutakapopabonyeza. Usibonyeze sehemu nyingine, bonyeza hapo mwanzoni kabisa ni ukurasa wa Baraza la Mitihani la Zanzibar. Kwa hiyo utabonyeza hapo, na ukishafanya hivyo hakikisha una bando kwenye simu yako, kuna bando yani kuna MB, ndo hii page itafunguka kama ilivyofunguka hapa kwenye simu yangu hapa. Ukishafungua hii page ama ukurasa wa Baraza la Mitihani la Zanzibar, matokeo utayapata wapi? Utashuka chini na utakuja kwenye kipengele cha news and events. News and events, na hisi unaona vizuri hapo, na utakuta tarehe 29 Disemba wameweka matokeo ya darasa la saba. Nikizungusha kwa boksi jekundu hapa unaona vizuri, lakini pia chini yake kuna matokeo ya darasa la 4 2023. Nikiweka boksi jekundu hapa na hisi unaona vizuri. Kwenye upande wa news, ukifika kwenye page shuka chini kidogo, kwenye upande wa news utakuta hayo matokeo. Okay? Kwa hiyo utabonyeza. Kwa mfano tukibonyeza kwenye matokeo ya darasa la saba 2023, moja kwa moja matokeo hayo yatafungua hizi shule. Hizi ni shule ziko nyingi sana. Utatakiwa kufanya ama kutafuta shule unayotaka kuangalia. Unafanya sasa, ili kuitafuta hiyo shule unataka kuangalia kwa haraka zaidi, utakiwa kuangalia shule moja moja. Utakuja kwenye sehemu ya njano hapo juu, jina la shule inaitwaje? Utabonyeza herufi ya mwanzo ya jina la shule. Okay? Jina la shule herufi yako inaitwaje? Kwa hiyo utabonyeza herufi ya mwanzo ya jina la shule na moja kwa moja zile shule ambazo zinaanza na hiyo herufi zitajileta, zitakuwa ni chache na utaweza kuangalia shule unataka kuangalia kwa namna ambayo ni rahisi na ni haraka zaidi. Okay? Kwa hiyo ni haraka zaidi kuweza kupata hiyo shule kama utabonyeza herufi kwenye alama ya njano. Kisha utabonyeza, utatafuta shule, utabonyeza jina la shule hapo, na ukishaipata moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule yatafunguka kama ulivyoona hapo. Okay? Utaweza kuangalia jina la mwanafunzi na matokeo kwa ujumla. Hiyo ndo namna ambayo utakusaidia kuweza kutazama matokeo ya darasa la saba pamoja na matokeo ya darasa la nne kwa upande wa Zanzibar ambayo yametangazwa tarehe 29 mwezi wa 12 2023.